Zote katika mapenzi uaminifu ni funguo. Ndio maana nasisitiza kama uioni 2,000 ulioiweka na uko na mwenzio ambaye ni nyie wawili tu afu uioni, ina maana una date na mwizi, mfukuze. Kwa sababu kama mtu amekuibia 2,000 ukiweka laki, ina maana ana mkono wa kuchukua. Sasa uelewi ametoka nao upande wa kwao au ni roho alizokutana nazo boarding. Kwa mwanamke kama ana mkono wa kuchukua kwenye mahusiano hii 2026, mfukuze. Kwani unashindwa kukaa peke yako wewe? Umezaliwa tu na pacha wako kwamba tumboni ulikuwa unaogopa. Wewe ni jasiri, miezi 9 ulikaa bila mtu. Leo anakutishia huyo mtoto wa mtu. Kwa hiyo mfukuze. Nani wife bite? Bite kuna 2,000 niliweka hapo, umeiona?
Ah, sijaiona.
Kwa hiyo ndio hivyo, saa zingine unaweza ukakuta tu mwenzio labda uioni. Sasa utamfukuza mtu kisa 2,000. Umesahau mema ambayo amekutendea mengine. Kuna kutindikiwa. Na hata kama ameiba, labda amenunua chumvi ndio hiyo ameunga kwenye. Kwa hiyo hujaiona kabisa wife. Itakuwa saa zingine ni roho, ni chuma ulete. Sio kila kitu amechukua huyo mwanamke wako. Zingine ni chuma ulete. Tumia akili.
Wapi jamani?
Mme wa mtu hapa.